Mimi na mkurugenzi na halmashauri yangu na katibu mkuu yuko hapa, hatuko kwa ajili ya siasa, hatuko kwa ajili ya mambo ya kusifia vyama. Tunataka kueleza reality. Na mimi meya nimeshiriki ziara jana na leo, na leo tumepitia kituo, yani eneo ambalo tunaenda kujenga stendi ya kisasa ya jiji la Arusha. Baada ya stendi yetu kuwa imezidiwa, siasa zilikuwa nyingi. Sisi kama jiji na mimi kama meya, mambo ya siasa tukutane 2020. Kwa sasa tunatenda, tunatekeleza, na hapo juu kuna rais na hapa jiji niko meya. Hatuwezi kufanya siasa kwa sasa. Tutakutana 2020, nani amefanya nini, nani katekeleza nini, wataeleza wanasiasa. Sisi kwa sasa tuko kwenye utekelezaji. Serikali ya awamu ya 5 imeleta miradi mingi hapa jiji. Siasa zetu ziende kwenye reality. Hizi mambo kuwekeana background, si nani ameongea nini, hizo siasa za kishamba.
Ni background ya chama gani ambayo iliwekwa nyuma?
Kuna Chadema, na kama kuna chama chochote ambacho kesho itakuja kuweka background yangu mimi na mkurugenzi, waambie hivi, miradi ya serikali sio ya kisiasa. Na mimi kama meya nawaambia ni mimi natumia rasilimali ya serikali. Sasa kuna vitu ni reality, sio siasa. Sasa mimi kama meya nikiongea hivi, watu wanakuja kuweka background, sikiliza ziara ya katibu mkuu na miradi yote ya jiji na ambayo tunafanya, tutaongea ukweli, tutaweka wazi ukweli bila kuchakachua ukweli.
Baada ya kuipata ile video alinipigia yeye akasema hii ni wachafu, wanataka kutuchafua. Sasa kwa sababu wanataka kutuchafua, ni kwamba mtu akikutukana kwenye pombe, nawe mtukane kwenye pombe, mtaonekana mko sawa. Ndio akasema kwa sababu wametumia media, basi naomba usiku huu huu kabla ya asubuhi kuamka to clear hii smoke, to clear hii, yani tusafishe huu tandu ambao umetanda. Amesema kwamba anatumia mafuta ya serikali, anatumia bendera ya serikali, anatumia gari ya serikali, analipwa posho na mshahara na serikali, na ile ilikuwa ni ziara ya kiserikali, haikuwa ziara ya chama chochote kile cha siasa. Sasa kutumia maneno yake na picha zake na picha ya mkurugenzi wakaweka background ya chama fulani ambacho sitaki kukitaja, ilikuwa sio kitendo cha kiungwana, sio kitendo cha kiungwana, kwa sababu yeye ni steringi na mimi ni steringi. Masteringi hawafi mapema, wanakufa mwisho. Sasa nitoe tu mimi rai kwa wanachama wa vyama mbalimbali, tunapokuwa kwenye mambo ya maendeleo tusilete mzaha, tusilete mzaha. Mzaha unaweza ukachukua maisha ya watu, unaweza ukaharibu maisha ya watu, unaweza kuharibu future ya watu. Sasa picha kama ile na maneno kama yale, hasa ile background, ingeweza kumfadhaisha katibu mkuu wetu mpendwa kabisa wa ofisi ya Rais TAMISEMI, Injinia Joseph Nyamuhanga, ambaye amekuja moja kwa moja kwa madhumuni ya kukagua miradi ya maendeleo na vitu vingine vya kiserikali, lakini ingemfadhaisha waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, na zaidi zaidi ingemfadhaisha kila mtu ambaye aliyoko ndani ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na ingemfadhaisha yeye mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuijenge nchi yetu kwa siasa safi na uongozi bora, sio kwa siasa chafu na bora uongozi, hatutofika.